House green na kilimo cha kawaida tu cha mboga mboga. Tutajaribu kuangalia jinsi kilimo cha house green kilivyo tofauti na kilimo tu cha mboga mboga kwa mazingira ambayo ni ya kawaida. Tukianza kwa ufupi, kilimo cha house green. Kilimo cha house green ni kilimo ambacho kinachozingatia maandalizi sahihi, na maana tukiwa tunaongelea maandalizi sahihi, tukiwa tumezingatia hali ya hewa yote, upande wa joto, unyevunyevu, vile vile na mzunguko mzima wa hewa pamoja na uzuizi wa bakteria mbalimbali ambao wanaotoka nje na kuingia ndani. Kwa hapo ndo tujaribu tu kuangalia kwamba kilimo cha house green kilivyo kina faida kubwa au kilivyo tofauti na kilimo tu cha kulima katika mazingira ambayo yako wazi. Kilimo cha mboga mboga kwenye upande wa house green kiukweli kina faida kubwa, kwa sababu ukiangalia kwa upande kama kilimo hiki kimezingatia utaratibu na mfumo mzima wote wa maandalizi mazuri ya kilimo, ina maana kwamba hapa tumesha control hali nzima ya mazingira ya hewa. Kwa hiyo tunaruhusiwa kuandaa kilimo katika staili hii, ina maana tukiwa na maana kubwa kwamba tunaandaa ule uzuizi mkubwa wa hali zote za hewa zitakazokuja tunakabiliana nazo kwa ajili ya kupata matokeo mazuri katika kilimo hiki. Huu ndio utofauti kubwa ambao tunakuja kuona na kilimo hiki cha kawaida kisichokuwa kinazingatia maandalizi yote ya kuzingatia katika ulimaji wa mboga mboga katika upande mzima wa kuzuia unyemezi wa magonjwa mbalimbali kuingia kutoka nje kuingia ndani. Hii ndio mojawapo kubwa ya faida ya kilimo cha house green. Wataalamu walioanzisha kilimo hiki walikuwa na maana kwamba walikuwa na lengo kubwa kwamba kupunguza hizi kesi za magonjwa yaliyoko nje au hali ya hewa ambayo haifai kwa mimea kuoteshwa kwa upande wa nje iweze kuwezekanika kuoteka katika ukanda wa aina yoyote ukitumia kwa house green. Kwa hiyo lengo kubwa la kuwepo kwa house green ni kwa ajili ya kuzingatia hali na ku control mazingira ya hali ya hewa yoyote ile, ili kilimo cha aina yoyote kile kiweze kufanyika katika ukanda wa aina yoyote ile. Ndio lengo kubwa la kuwepo kwa house green. Unawezaje kutofautisha kilimo cha house green na kilimo tu cha kawaida katika upande wa mboga mboga? Kilimo ambacho tunachozingatia katika upande wa house green, unaweza kugundua kwamba mimea mingi au mboga mboga inayolimwa katika house green ni mboga ambayo utaona kwamba haina vimelea vile vya magonjwa, haipati vimelea au bakteria kwa wingi kama mboga inayolimwa katika mazingira ambayo yako tofauti. Kwa sababu huku tumesha control mazingira yote kwamba haturuhusu bakteria aina yoyote au mdudu aina yoyote kuingia humu ndani kwa ajili ya kuharibu mazingira ya mboga mboga. Lakini kilimo hiki cha nje unaona kwamba mnyama yoyote au ndege aina yoyote au mdudu aina yoyote anaweza kufika katika mazingira hayo akaweza kuharibu ile mboga au akafanya uharibifu wa aina yoyote katika upande wa labda kama ni bakteria anaweza kuingia kwa urahisi, tofauti na katika upande wa house green. Kwa sababu house green tayari tumeshaifungia kabisa ile mboga iko ndani. Kwa hiyo tunadili na control tu hali ya joto pamoja na tuseme ventilation katika upande wa mzunguko hali wa hewa katika house green. Ndio maana kubwa ya kuwepo kwa hivi vitu kwamba utofauti wa kujua kwamba hii mboga inalimwa katika house green na hii mboga inalimwa katika mazingira hayo, ina maana unaweza kuona kabisa kwamba hii mboga ambayo inatoka katika house green haiwezi kuwa hata na vile vitundu vitundu tofauti na mboga ambayo inakuwa inalimwa katika mazingira ambayo ni ya wazi. Ndio maana kuwepo na house green kwa ajili ya kurekebisha hivyo vitu. Wakulima wengi tungeshauri sana wabezi na kilimo hiki cha greenhouse, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa sana wa kupata mazao mengi tofauti na mtu ambaye analima katika mazingira tu ambayo ni ya wazi. Kwa sababu house green ni tayari imeshaturahisishia katika kuihudumia na katika kuzuia uingiliaji wa aina yote ya bakteria katika kilimo chako. Ndio maana kubwa sasa tunapenda kutumia house green. Tuko kujifunza sasa jinsi ya uandaaji wa mbegu zetu tukiwa tunajiandaa kwanza ya kwenda kupanda katika house green. Ni maandalizi ya mwanzo kabisa ambayo unatakiwa uyafanye ukiwa umeshamaliza kuandaa shamba lako, unajiandaa kwa ajili ya kwenda kusia mbegu na kupanda ili uweze kuotesha. Kuna uandaaji wa aina tofauti. Unaweza kuandaa katika mfumo wa kitalu ambao unaweza kulima kwa chini au kama mfumo wetu tuliotumia hapa, mfumo wa matenga. Huu ni mfumo wa matenga ambao ni sawa na kitalu tu cha kawaida tulivyozoea. Kwa hiyo sisi tunaandaa hivi haya matenga kwa ajili ya kusia mbegu zetu hapa.
Tukishaona kwamba ishafikia muda wa kwa ajili ya kung'oa, kwa ajili ya kuhamishia kwa ajili ya kupanda, ndio tunaitoa hapa. Kwa hiyo haya matenga ni kwa ajili tu ya maandalizi ya mwanzo kwa ajili ya kusia mbegu ili tuweze kupata mimea kwa ajili ya kuhamishia katika matuta yetu kwa ajili tuliyoandaa kwa ajili ya kupandikiza hii mbegu. Hii ni kwa mfano ni mbegu ya Chinese ambayo tumejaribu kuiotesha katika haya matenga unayoona hapa. Kwa hiyo tumeandaa hii mbegu, ikishafikia muda kama ulivyoona hapa imeshaanza kuchipuka tayari. Kwa hiyo tunasubiri itakapofikia muda wa kuihamisha kwa ajili ya kupeleka kwenye matuta tuliyoandaa, ndio hapo tunaweza tukaiondoa hapa kwa ajili ya kuipeleka kule. Kuna utofauti gani? Kwa nini tumeamua kupanda katika matenga tofauti na mtu aliyepanda katika kitalu tu cha chini? Katika kitalu cha chini tunahofia wakati mwingine ule ugumu katika ule kung'oa, kwa sababu hapa ukipanda katika matenga ina maana kwamba kuna space ni kubwa kwa ajili ya kurahisisha ule ung'oaji wa mbegu unapokuwa unahamishia katika matuta. Ndio maana tumependa kutumia sisi matenga hivi, lakini mkulima yote hakataliwi kupanda katika kitalu cha chini akaweza kuhamishia kulingana na urahisi wake na upatikanaji wa material ambayo yanapopatikana. Hili tenga unavyoliona hadi kufikia hapa, ina maana kuna process ambayo tunazozifanya hadi kuliandaa kwa ajili ya kuruhusu ule uotaji mzuri wa hii mbegu. Tunapokuwa na tenga tupu, tunaweka cha kwanza, tunaweka kwanza nyasi kuzunguka tenga lote kama unavyoona kwa pembeni humu tulivyozungushia. Baada ya hapo tunaweka kokoto nyepesi. Tukishaweka kokoto nyepesi, ina maana kwamba hapo tunaacha gepu kwa ajili ya maji tutapokuwa tunamwagilizia maji yaweze kupenya chini, yaweze kutoka, na vile vile tunazuia ile kutengeneza udongo ambao ulioloana, kwa sababu inaweza ikasababisha kwamba mmea ule ukipata maji kwa wingi sana unakuta ule unadhoofisha ule ukuaji wake. Kwa hiyo tukishatoka hiyo stage tunaweka udongo wa kawaida. Baada ya hapo kuna udongo ambao tunauchukua tunakuwa tunauandaa ambao tumeshauchanganya na mbolea ya mboji ambao tunaivundika kwa muda wa mwezi mmoja. Tukishaivundika hapo tunakuja kuchanganya na udongo tu ambao wa kawaida kwa ajili ya kuja kupandia. Baada ya kuweka huo udongo ulio na mboji, tunaweka tena kokoto nyepesi. Baada ya hapo kuweka kokoto nyepesi, tunaweka udongo tu ambao ni wa kawaida. Baada ya hapo tunasia mbegu, kama kuna mbegu tunaweza tukazisia. Baada ya hapo tunamwagilizia maji. Hapo tayari tenga tunaweza kusubiri sasa kwa ajili ya kupata mbegu ambazo tayari zishakomaa kwa ajili ya kuhamishia kwenye tuta ambalo tumeandaa kwa ajili ya kupanda hizi mbegu. Hii mbegu inategemea na mbegu, kwa sababu mbegu tunapokuwa tunaandaa kwenye matenga kama hivi inategemea na mbegu yenyewe. Kuna mbegu ambazo zinazokaa kwa muda wa siku 3 tunaruhusiwa kuzihamisha kutokana na aina ya mboga mboga unayoipanda mwenyewe. Mfano kama mboga za spinach sisi tunatumia kwa muda wa wiki moja tu tutakuwa tumeshazihamisha kuzipeleka katika tuta maalum kwa ajili ya kuanza kuziotesha. Uoteshaji wa mbegu au kuhamisha mbegu kutoka katika tenga kwenda katika tuta kwa ajili ya kupanda unategemea na mbegu yenyewe jinsi inavyokuwa inachukua muda. Huwezi kulinganisha kwamba ukachukua mbegu ya pilipili uliyootesha hapa ikawa imelingana muda sawa na mbegu ambayo ni ya Chinese. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa hapo. Kwa hiyo inategemea na mbegu yenyewe ni mbegu ya aina ipi. Kwa mbegu ambayo mbegu nyingi sasa zinachukua muda wa wiki moja hadi wiki mbili kabla hujazihamisha kuzitoa kwenye tenga kuzipeleka katika tuta ambalo limeandaa kwa ajili ya kupanda. Kwa hiyo hebu tujaribu sasa kuangalia kwa upande kwamba mbegu ambayo imeshakomaa ambayo tayari imeshafikia muda wa kuhamishika kutoka kwenye tenga kuipeleka katika tuta kwa ajili ya kuipanda, tujaribu kuiangalia jinsi inavyotakiwa kunanilii kuwa. Kwa mfano hii ni mbegu tayari ambayo tayari imeshakomaa kwa ajili ya kuhamishika kutoka kwenye tenga kuipeleka katika tuta kwa ajili ya kuiotesha. Hii ni mbegu ya figiri ambayo tayari imeshafikia ule muda kwa ajili ya kuihamisha kutoka kwenye tuta, kutoka kwenye tenga kuelekea kwenye tuta. Hapa sasa tunachokuwa tunakifanya, utakuwa na mfano kuna njia mbalimbali unaweza kuzitumia, unaweza kutumia. Wengine tunapenda kutumia labda kama ni una kijiko, unaweza cha kawaida tunachotumia kulia mboga nyumbani, chakula nyumbani, unaweza kutumia kwa ajili ya kung'olea mmea wako hapo kupeleka kwenye tuta. Ila kwa hali tu ya kawaida huwa tunatumia wakati mwingine sisi mkono, tunaweza ukauzamisha mkono ukaitoa hii mbegu kutoka kwenye tenga letu kuihamisha kwenye tuta kwa ajili ya kupanda. Kwa hiyo utaangalia urahisi uko wapi kwa wewe Katika kuihamisha kuitoa hapa kuipeleka kule. Tukiwa tayari tumeshajiandaa kwa ajili ya kuhamishia mbegu kutoka kwenye tenga kuileta kwenye tuta tuliloliandaa ile hapa tayari. Kuna vitu kabla ya kutoa kule mmea kuleta huku inatakiwa uandae baadhi ya vitu. Tukisema kwamba ni shimo kwa ajili ya kuhusia mmea wako. Mfano kama hapa ili shimo tayari tumeshaweka mmea wetu, tumechanganya hii, kuna mbolea ambayo tumetumia kuchanganya. Na maana tukatumia mbolea ya kawaida hii ya samadi au mbolea ambayo ni ya kutoka madukani. Mfano kama mbolea za madukani unaweza kutumia hizi mbolea za DAP au NPK, ni mbolea kwa ajili ya kupandia. Ukishamaliza hapo ndio sasa taratibu inayofuata nyingine ni kwa ajili ya kuandaa kama ni pipe kwa ajili ya umwagiliaji wa maji kama drip irrigation inavyotaka kufanyika. Hapa tayari tumeshamaliza kuandaa tuta letu. Kwa tumeshatoa mmea kutoka kwenye tenga kuleta hapa. Kinachofanya sasa tunatandaza hizi drip kwa ajili ya umwagiliaji. Unaweza kuchagua mwenyewe kama utaona urahisi kwamba umwagiliaji ni upi, lakini kwenye house green tunashauri umwagiliaji rahisi ni ule ambao unatumia hizi drip. Drip zinarahisisha kidogo kwa sababu hautumii muda mwingi kumwagilia. Unaweza kutumia muda mdogo tu kwa kumwagilia kuliko mtu anayetumia muda mrefu unakaa ukiwa unatumia labda nanilizi keni kwa ajili ya kumwagilia ni usumbufu. Tunapenda kwenye house green kutumia drip kwa sababu zinaturahisishia ile swala zima la umwagiliaji. Katika umwagiliaji wetu tunatumia drip system hizi ambazo kwamba tunakuwa tunaruhusu kila mmea kupata maji kwa kuna matone. Ukiangalia hapa kila mmea unapata maji kwa tone moja moja. Na maana haya maji kwa tunafungulia kwa muda hata kama ni saa moja au nusu saa, asubuhi na jioni tutakuwa tunafanya hivi ili kuturahisishia sisi katika umwagiliaji wetu. Kwa hiyo kuna wengine ambao wanaweza kutumia keni za kawaida tu hizi kutokana na uwezo wake jinsi atakavyokuwa amejipanga mtu anaweza kafanya kwa staili jinsi anavyoona rahisi kwa upande wake. Lakini kikawaida kwenye house green mara nyingi tunashauri sana kutumia drip system kwa sababu ndo zinarahisisha. Katika kilimo hiki cha house green hatubezi na mboga aina moja. Unaweza kulima kwa wakati mmoja huo huo mboga tofauti tofauti katika msimu mmoja huo huo. Sio lazima kwamba unapokuwa unalima msimu huo ukatenga labda ulime mboga fulani, inategemea na mahitaji wewe ya soko lako kwamba mboga inayohitajika katika wakati huo ni mboga ipi na au ni mboga zipi. Kwa hiyo unaweza ukapanda labda ukapanda mchicha, ukapanda spinach, ukapanda sukuma wiki, figiri, zote hizo zote ni aina mboga kutokana na mahitaji ya soko linavyohitaji kwa wakati huo. Kwa hiyo haitubani kwamba tupande mboga ya aina moja kwa wakati mmoja. Hapana. Kinachoangaliwa tu ni ule tu mahitaji muhimu kwa hizo mboga kwa wakati husika. Ikiwemo hizo labda kama ni mbolea na utunzaji katika umwagiliaji wa maji. Hivyo vyote ndio vitu vikubwa vya kuangalia katika kilimo hiki cha mboga mboga katika upande wa house green. Kilimo cha house green kina utofauti kidogo na kilimo kingine ambacho ni kilimo cha maeneo ambayo ni ya kawaida. Utofauti wake unakujaje? Tumeona kwamba palizi ya nje kwamba magugu unaruhusu sana yanakuwa yanaota kwa wingi, lakini tayari kwa kupitia house green tumeshazuia magugu kuota kwa wingi kama jinsi tunavyoona katika kilimo kile cha tambarare cha nje. Ndio moja wapo ya sababu kubwa sana watu wengi tunapenda kulima house green. Hata palizi yake unaona kwamba tunakuwa tunatumia nyenzo ndogo ndogo tu, kwamba unapokuwa unapita katika mmea utakuwa tu ukiona kwamba labda kuna tatizo unang'oa jani hilo au gugu, na magugu katika house green ni machache kwa sababu tumeshazuia tayari ule mwingiliano wa nje na mwingiliano wa huu ndani. Kwa hiyo kuna kuwepo na control. Kuna magugu mengine ambayo yanaweza kuoteka kwa nje, lakini kwa ndani ya house green hawezi kuoteka kwa sababu hali ya mazingira ya house green yanaruhusu baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kuoteka, ambapo kwa sababu kuna setup ya joto ambayo iliyopo ndani humu. Ndio maana unakuta wakati mwingine tunapenda sana kulima kwenye house green kwa sababu inatupunguzia hizo kosi zilizokuwepo zisizokuwa na msingi wowote ule. Tumefunika house green yote tukiwa na maana kwamba kuzuia matone ya mvua yoyote au mvua au maji aina yoyote yale yasiyohusika ndani ya house green yasiweze kuingia, tukiwa na lengo moja kwamba tunajua kabisa kwamba maji ya mvua wakati mwingine hewani kuna mwingiliano wa hewa mbalimbali. Kwa ndio maana tumezuia hayo maji mengine yasiingie ndani ya house green, tukiwa kwamba tuna lengo la kucontrol baadhi ya hewa ambazo hazihitajiki humu ndani, ili tuweze kuotesha mimea kwa stahili jinsi tunavyotaka, kwamba kwa hewa ambazo tunazokuwa tunazihitaji humu au tuseme kwa upande wa hewa ambao haihitaji kuingia ndani ya house green tusiruhusu isiweze kuingia humu, na ndio maana haturuhusu Aina yote ya maji kutoka nje kuweza kuingia ndani ya house green, tukiwa na lengo kwamba hilo tuweze kuingiza kitu maji ambayo tayari sisi tunajua kwamba tayari tumesha treat kutoka kwenye chanzo chetu cha maji kule, inapokuwa inaingia tunajua kwamba maji yako salama kabisa ya matumizi ya kumwagilia. Katika house green vile vile house green inaruhusu katika kilimo cha matunda kama vile tunavyoona labda kuna kilimo hiki cha nyanya, matango na matunda yote yanaendana na hii kama vile hoho, vitu vyote ambavyo matunda unaona katika labda yanauzwa sokoni, yote yanakubalika kulimika katika house green, kwa sababu house green ina favorite condition kwa ajili ya kilimo cha aina zozote zile za matunda. Kwa ndio maana unaona kwamba haibezi tu kwamba na kilimo labda cha aina moja kama ni mboga mboga tu, hapana. Kuna mboga mboga hizo tunasema, kuna matunda na vile vile kuna mimea ambayo inaweza kuhamishika, inaweza ikalimika huku, kama vile labda miche ya matunda mikubwa labda miembe, unaweza kaiandaa katika house green then ukaihamisha kutoka sehemu nyingine. Mimea yote ambayo inaweza kufanyika kwa njia ya transplanting unaweza kaiandaa katika house green. Na kilimo ambacho kwamba unaweza ukapanda mmea unahamishia kutoka sehemu moja kupeleka katika sehemu nyingine. Mfano kama vile unaweza kuandaa labda kama ni kitalu tunavyosema kwenye house green, unaweza kutengeneza kama kitalu labda kama unaandaa miche labda kama ya miembe kwa lengo la kukuzia ili isipate na magonjwa. Baada ya hapo unaitoa ikiwa imeshafikia ule umri wa kuihamisha kutoka sehemu moja kwenda kuipanda katika eneo jingine, ikawa tayari kwamba imepata condition au na hewa nzuri katika ukuaji ukiwa katika stage ile ya mwanzo upandaji hadi kuhamishika kupeleka katika eneo la upandaji. Kwa hiyo house green kinachosaidia ni kwamba ina control magonjwa, kwa sababu magonjwa mengi kwa mimea ikisongwa ikiwa bado midogo, tunajua kwamba kitakachoenda kutokea ni nini? Ni ule mimea kuelekea kwenda kufa. Unaona? Sasa hiyo tunazuia, ndio maana tunaamua kwamba tutumie house green ili tuweze kukuzia hii mimea then tuihamishe sehemu nyingine. Ndio maana kubwa ya kusema kwamba tunafanya transplanting. Transplanting maana yake ni kukuzia tu mimea hapo na itoa sehemu moja kuihamishia sehemu nyingine. Kwenye house green tuna hizi kamba. Hizi kamba tunazitumia hasa kwenye jamii ya mimea ambayo ni jamii ya matunda. Mfano kama tulivyoona kwamba nyanya kuna stage fulani inafikia inatulazimu sisi tuifunge ili iweze kurefuka. Kwa hiyo lazima ifuate katika ukishaifungua mfano kama hizi kamba tulivyozifunga hizi hapa, tunazitumia wakati mwingine unapokuwa unaona kwamba mmea tayari umeshafikia hatua ya kufunga ili uendelee kurefuka zaidi, tunaamua kufunga ili uweze kufata. Nafikiri kwa jamii ya mimea yote ile au tuseme matunda ambayo inaweza kufuata kamba, ndio maana tunaamua kutumia hizi kamba. Lakini kwa mboga mboga hatupendi kutumia kwa sababu hazirefuki kwenda juu sana, ndio maana tunaamua kuzifunga kama hivi. Lakini kwa kilimo cha mboga, kwa jamii ya matunda kama vile nyanya na vitu vingine vinavyoendana na nyanya, tunaamua kutumia hivi kwa ajili ya kurahisisha ule ukuaji wa ule mmea ufate hadi juu. Na hapa tunapokuwa tunatumia hizi kamba inaturahisishia vile vile katika ule uvunaji, kwa sababu tutakuwa na stage tatu tofauti. Tutakuwa na stage ya kwanza, tukishafunga hizi kamba tutafunga stage ya kwanza itaishia labda kimo hiki hapa, ambapo kwamba tutafunga hapa, mmea wetu utakuja uishie hapa kwa stage ya kwanza. Tutavuna matunda yaliyoko chini. Baada ya hapo tutakuja tena tufunge kuendelea stage hadi stage ya pili ishie kimo kama hiki. Baada ya hapo tunamalizia ile stage ya tatu. Kwa hiyo tutavuna matunda yetu kutokana na stage zote hizi. Tutavuna stage ya kwanza, stage ya pili, stage ya tatu. Na ndio maana unaona kwamba mazao ya kwenye house green yanakaa muda mrefu tofauti na mazao ambayo yanalima katika maeneo ambayo ni tambarare. Ndio kikubwa tunapenda kutumia kilimo cha house green kwa sababu ya hivi vitu ambavyo vinakuwa vinasaidia mazao yanakaa muda mrefu tofauti na mazao ambayo yanakaa yanalimwa katika mazingira ambayo ni tambarare. Tunaamua kutumia hizi kamba tofauti na kilimo ambacho wanacholima tambarare, wanatumia miti. Mfano kwenye kilimo cha nyanya au matango unaona wanaweka miti. Hii ni kutokana na urahisi, kwa sababu hii house green ukiangalia tunakuwa tuna lengo kwamba mazao tunayokuwa tunapanda tuyapande kwa msimu, yakae kama ni mwaka mzima au ndani ya miezi 6 kama tunaamua kuvuna, tukiwa na lengo kwamba tuvune katika hizo awamu tatu. Ndio maana tunaamua kutumia kamba kwa urahisi ule wa ufungaji, tofauti na mtu ambaye atakayelima kwenda tambarare labda atatumia hiyo miti, ni vigumu kwa sababu hakuna nyenzo ambazo zinazomwezesha aweze kufunga juu kwa ajili ya kuweka hizo stage tunazozitaka sisi. Ndio maana house green ikawepo kwa malengo hayo. Na baadhi ya mbolea ambazo tunakuwa tunazitumia wakati wa kupandia na kukuzia. Sasa hapa inategemeana kwamba na mkulima mwenyewe kwamba amejiandaa vipi. Tunashauri watu wengi kwa kilimo kama cha mboga mboga watumie mbolea ambazo ni za asili, kwa sababu ukitumia mbolea ambazo ni inorganic au tuseme artificial, hizi mbolea za kisasa Zinakuwa kidogo tunaona kwamba zinakuwa zina matatizo mengi, watu wengi hawapendi kiafya, vile vile zinatudhuru, na ndio maana tunapenda kutumia hizi tu mbolea ambazo ni za kawaida ambazo zinatokana na mifugo mbalimbali kama mbolea ya ng'ombe, mbolea ya kuku, mbolea ya wanyama tofauti tofauti inaendana na hiyo kuweza kupandia hata kwa wakati mwingine katika kukuzia. Na ndio maana unakuta wakati mwingine katika upande labda wa mazingira wa kilimo cha nje, naona wakulima walio wengi sana wanaopenda kulima mazingira ambayo ni ya nje tofauti na green. Kuna wafugaji, kuna wakulima wengine ambao wanaopenda kutumia hizi mbolea za kisasa na kuna wengine ambao wanaopenda kutumia mbolea ambazo ni za kienyeji. Kwa hiyo ndio maana tunashauri kwamba kwa mtu yeyote atakavyokuwa anaona kwamba kuna uwezekano upi, lakini kwa kitaalamu vizuri ambao tunavyoshauri watu wengi wapende kutumia mbolea ambazo ni zinazotokana na samadi za wanyama mbalimbali kwa ajili ya kukuzia mimea yao, kwa sababu tunachokiangalia hicho kwamba tunaangalia kwamba bado tunaendelea kulinda ile rutuba ya ule udongo, kwa tuendelee kuitumia miaka mingi na mingi kuliko kutumia mbolea ambazo zinazotengenezwa viwandani. Hizo wakati mwingine tunaona kwamba zinakuwa zina carry chemical mbalimbali, ukizitumia kwa muda wa miaka mingi mfululizo unakuta ule udongo wa eneo hilo unakufa. Kwa ndio maana hatuwezi tena kupata matunda mazuri au matokeo mazuri ya kilimo chetu tofauti na jinsi ungetumia mbolea hizi za kisasa. Kwa wakulima wengi ambao wanalima kilimo ambacho ni cha nje wanapenda kutumia wakati mwingine hizi mbolea kwa sababu unaangalia kwamba rutuba ya ile ardhi imeshapotea tofauti na kwenye house green, kwa sababu sisi tunatumia mbolea ambazo kwamba tunajua kwamba udongo wetu tunautibu kwa muda fulani, baada ya hapo tunaandaa ile samadi kwa ajili ya kuchanganyia, na vile vile udongo unaendelea kubaki na rutuba ile ile, kwa sababu hatupendi kutumia zile chemical ambazo zinazokaa kwa muda mrefu katika ardhi. Ndio lengo kubwa ambalo tunashauri kwamba tutakuwa utofauti wetu kwa wakulima ambao wanaolima kilimo cha nje tu na kilimo cha house green. Utofauti wake mkubwa ndio unaweza kumonitor kwamba ardhi yako ukaimonitor, ukatumia mbolea ambazo kwamba unajua kabisa kwamba kiwango hiki nimeingiza mbolea kiasi fulani, tofauti na eneo la nje ambalo unaweza kuingiza mbolea kwa awamu fulani, baada ya muda fulani ikishafika mvua ikinyesha, udongo unakuta ule tena unapoteza ile rutuba, tofauti na jinsi tulivyokuwa sisi tumecontrol, kwa sababu hatuna mwingiliano wa mvua au aina yote ya hewa inayotoka nje kuingia huku ndani kwa ajili ya kuzuia mwingiliano wa bakteria wanaotoka nje kuingia katika house green. Ndio maana lengo kubwa tukaamua kuanzisha kilimo cha house green au kuanzisha kilimo cha house green kwa ajili ya kuzuia hizo riski ambazo wanazozipata wakulima ili kuondokana na hasara mbalimbali wanazozipata kutokana na kilimo kile cha nje. Ndio maana ya kuwepo kwa house green. Katika ulimaji wa house green kikawaida kwamba watu wengi tunaamua sana kupenda kilimo hiki cha house green tukiwa na maana kwamba hapa maji au vitu vyovyote vinavyoingia kwa ajili ya ukuaji wa mmea tunajua kwamba tunakuwa tunajua kwamba vina madhara yapi au vina faida ipi. Ndio maana tukaamua kuanzisha kilimo cha house green. House green unaweza kujua kwamba haya maji ninayotumia ni maji ambayo tayari yako treated. Tukisema hivyo kwamba tayari maji yameshatibiwa, ndio maana tunakuwa kwamba tuna system nzima kabisa kwamba unajua kuna system ya hii ya drip irrigation tunaitumia hii tukiwa na maana kwamba kuna chanzo cha maji ambayo tunakuwa tuna tanki letu tunaingiza maji kule tayari, kwamba tunajua kwamba kama yatakuwa yana shida tunakuwa tayari tumeshafanyia treatment au yameshafanyia treatment kwenye chanzo ambapo tunajua kwamba maji yalikotoka huku tunajua ni maji ambayo ni salama. Tofauti na kilimo ambacho wanacholima katika maeneo ambayo ni ya tambarare, hatujui kwamba maji yanayotoka kule ni maji ambayo ni aina gani, kwa sababu mtu unaweza kukuta tu anachota maji labda kwenye mitaro au mito, ni maji ambayo hujui kwamba yamechanganyikana na chemical zipi. Mtu anaamua tu kwenda kumwagilia. Sawa, mmea unaweza ukastawi kwa sababu ya mazingira labda ya ardhi iliyopo pale inaruhusu kukua kwa ule mmea, lakini kupitia ile mizizi najua kwamba chakula cha mimea kingi kinapitia kupitia mizizi. Kwa hiyo kupitia mizizi ile tunaweza tukabeba kwamba sumu ambazo zimetoka kwenye labda kwenye vyanzo tofauti tofauti vya maji vile, tukabeba chemical mbalimbali ambazo zinakuja kusababisha mbeleni hata kwa walaji ikawa ni tatizo. Kwa hiyo ndio maana tunapenda kwanza kulima kilimo cha house green tukiwa na maana kwamba kila kitu kinachoingia ndani ya house green kwa ajili ya kukuza huu mmea tunajua kwamba chanzo na vitu vyote vilivyoingia humo kwa ajili ya kwenda kukuza huu mmea hadi kumfikia ule mlaji ni kwa aina gani, umezingatia ile hali na standard mzuri kwa ajili ya mboga ambazo zinazotakiwa kwenda kuliwa na watu bila kuwepo na tatizo yote, ukilinganisha na vyakula ambavyo au mboga mboga zinazotoka katika mazingira ambayo kwamba hatujui kwamba ni chemical aina gani za maji yale yaliyobebwa au maji gani wanaokuwa wanamwagilia, kwa sababu Maji mengine mtu unachota tu kwenye mifereji unamwagilia, haujui kwamba yana tindikali kiasi gani au yana chemical kiasi gani, au mengine yametoka katika mito mbalimbali, mito imeunganika na mifereji mbalimbali ya vyanzo viwanda vinamwaga chemical mle. Kwa hiyo ndio maana tunaamua kwamba kutumia house green, tunajua kwamba maji tunapochota ni maji kwamba tunajua kwamba yametoka katika chanzo kipi ambacho ni sahihi kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Ndio maana ya utofauti mkubwa wa house green na kilimo tu cha kawaida cha nje hiki. Uvunaji katika house green una utofauti na uvunaji wa nje kwa sababu moja. Tunaangalia kwamba tunapokuwa tunavuna, tumeshasema tayari kuna stage tatu katika uvunaji wa house green. Au katika tu uvunaji, hata katika unalima mboga katika house green, uvunaji wake ni tofauti kwa sababu tumeshasema kwamba mazao ambayo tunayapanda huu muda mrefu yanakuwa ni mazao ambayo yanaokaa kwa muda mrefu kwa sababu yana hali ya hewa yote ambayo inahitajika katika kulima. Ndio maana tunaona kwamba uvunaji wa kwetu utatofautiana kwa kiasi kikubwa na mkulima tu ambaye analima kwa nje, kwa sababu sisi tutahitajika hapa tuvune mazao yetu mara tatu. Ni tofauti na mtu labda ambaye angejaribu labda kulima mazao kama vile nyanya hii unaiona, angeweza kuvuna kwa nje kule, angeweza kuvuna mara moja hata mara mbili, lakini tofauti na sisi hapa tunatumia zaidi ya misimu mitatu tunavuna nyanya. Kwa hiyo tumeshakuwa tayari tofauti na mtu ambaye yuko analima kilimo tu cha nje. Tayari tumeshakuwa tofauti naye kwa sababu sisi tunaweka kwamba mazao yetu bado yataendelea kukubaki na ile hali ya hali ambayo ni nzuri, tofauti na tu na mkulima ambaye amelima nje, kwa sababu tunajua kwamba akishavuna tule mvuno wa kwanza, mazao yanakuja kutoka katika mvuno wa pili haiwezi kulingana na mvuno ambao atakuja kuvuna mtu wa house green, kwa sababu mavuno ya house green utakapovuna mwanzo, ukiacha stage ya kwanza, ukija stage ya pili, mavuno yanakuja tena kutoka ni yale yale. Kwa hiyo ndio maana tunaona kwamba kuna utofauti mkubwa sana na kilimo ambacho ni cha kawaida tu unacholima katika mazingira ya nje tofauti na kwenye house green. Ndio maana tunashauri sana watu wengi wapende kilimo hiki cha house green kwa sababu hiyo, tukiwa tuna maana kwamba kuongezea kile kipato na vile vile kuongezea kwa kupunguzia zile kosti za kila baada ya mvuno mmoja unaingia katika kulima. Hiyo house green unalima, unabaki kazi yako labda ni kuangalia tu kama ni palizi ndogo ndogo, lakini mazao unayapata kwa awamu tatu tofauti. Na ndio maana tunakuwa tofauti na mavuno ya wakulima ambao wako nje. Na vile vile ukiangalia mavuno yaliyoko nje ni tofauti kabisa na sisi, kwa sababu tunaweza tukalima hapa, tunachukua kwamba house green yetu labda ina nusu heka, lakini mavuno yanayotoka hapa ni sawa na mtu ambaye amelima ekari moja nje. Kwa hiyo tofauti wetu nao ni kubwa kwamba tunakuwa tunatumia space ndogo na vile vile mavuno ni mengi, tofauti na mtu ambaye analima katika eneo kubwa na mavuno anakuja kuyapata ni machache. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa tunashauri watu wengi wabezi na kilimo hiki cha house green, tukiwa na maana hiyo kwamba watumie eneo dogo na vile vile mazao yaweze kupatikana kwa wingi. Ndio maana kubwa ya kuweza kutumia, kupenda au kupendekeza kuendelea kutumika kilimo cha house green.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.